Imamu, lakini si maana ya ule ustadhi ni kuwa ashafika haendi mbele. La, siku yoyote ulama watuambia ukijiona kuwa umekamilika, basi wewe hujaanza. Ukajiona mimi sasa hapa khalas, mimi ni imamu, mimi ni ustadhi, mimi ni mwalimu, mimi ni alama, ndo nimemaliza, basi wewe hata kuanza hujaanza, kwa sababu ilmu yetu hii ni kama mwenye nyota. Kila wewe ukinwa maji ni kama waizidisha ile nyota yako na kiu yako. Utamu wa ilmu, na katika mambo ambayo kwamba ni khasaisi ya ilmu ni kuwa wewe kila ukisoma wataka tena kusoma, humalizi darsa ila wataka darsa lingine lianze, humalizi kitabu ila wataka kianze kitabu kengine. Hii ndo utamu wa ilmu. Na ukiona wewe huna utamu huo, basi wewe unao upungufu wako katika kutafuta ilmu. Mimi shamaliza Fathul Muin, khalas, kwisha fiqh ya Asada Ashafiia mimi nishaikamilisha, yanitosha. Mimi basi nimesoma Rahmatul Umma ndo kabisa, mimi nimesoma Majmuu amekwisha. La, si talibul ilm, si yoyote. Kwa hivyo leo tunataka kuhusiana katika moja ambalo kwamba lamsaidia mwenye kutafuta ilmu katika kupata ilmu, nayo ni nini? Alhirsu, pupa. Uwe na pupa katika ilmu. Twajua kila binadamu ena pupa katika jambo lake. Mwenye biashara ena pupa katika biashara yake, mvuvi ena pupa katika uvuvi wake, mjengaji ena pupa katika ujengaji wake. Sasa ilmu, nani atakikana awe na pupa nayo? Kila mmoja katika sisi atakikana awe na pupa na ilmu, sawa wanao miaka 10, sawa wanao miaka 90, uwe na pupa katika kutafuta ilmu. Ndo Alimamu Alwaki' alipomuhusia Alimamu Shafi'i, mmoja alomuhusia ni nini? Hirsun, uwe na pupa katika ilmu. Na pupa hii ambayo kwamba taikana wewe uwe nayo katika ilmu ni pupa la utamu ambao kwamba unauona katika ilmu. Ukiwasoma ulamai wetu na ukasoma tarehe zao, utaona ajabu watu walivyokuwa na pupa katika kutafuta ilmu.